Lakini ujambo kaniambia la kheri. Na katika watu wanaofanya kazi ya kutangaza vitu kama hivyo ni mimi, kukemea hivi vitu. Kwa hiyo tumwombee dua ndugu yetu hapa Mwijaku, ili jambo aweze kufanikisha, sio kwa huyu tu, vijana wote mnaekaa na wanawake bila kuoa, huo ni uchafu.
Kabisa.
Mungu hataki iwe Mkristo au Muislamu, na baraka katika mji inaondoka baada ya zinaa kuwa imeshamiri, iwe mjini au vijijini. Kwani walifanya Mwijaku ni jambo la kheri kumtakia kijana wake huyu aingie kwenye dini. Akishaingia kwenye dini, akishaoa, kuna mambo mengine automatically yenyewe ambayo yako kinyume na Mwenyezi Mungu atayaacha.
She, umeona Juma Lokole alivyokuja hapa anasema mwanamke mwenyewe hataki kuhusishwa na picha, hataki iwekwe hapo, na anakwambia yeye ni rafiki wa Kajala.
Yeye ni mwanamke?
Sasa huyo atajibu Kajala, mimi hiyo sijui.
Yeye ni mwanamke? Sisi upande wa kiume ndio tunaoa, mwanamke hajioi, wanaume ndio tunaoa.
Na yeye pia ni upande wa kiumeni, ndio maana
Wa
Ndio
akazungumza wa kikeni, ndio maana akasema
kikeni.
nakwambiaje, sisi tunafuata taratibu.
hivyo.
Sisi hapa tumekuja kuomba dua, ndio maana kuna yule anayehusika na asiyehusika wote tumeombea dua.
Alafu hapa hajaja kufanyika harusi, hapa imekuja kumuomba Mwenyezi Mungu aweke nusra, sio kwa huyu tu, kwa kila kijana.
Sio harusi, aweke nusra.
Vijana wengi sasa hivi wanafanya mabalaa na rehma katika mji au kijiji inaondoka. Nyie waandishi wa habari sikilizeni, zinaa inaonekana ni ndogo sana, kwa sababu mtu mmoja akizini, mbingu na ardhi inatetemeka. Sasa fikiria kwa mfano leo Dar es Salaam wamezini watu wangapi?
Na mvua imekata
Tuko kati hii, yani kwa sababu ni rehma ya Allah, ni rehma ya Bwana Mtume. Lakini katika vitu ambavyo havitakiwi ni uchafu wa zinaa, yani vitu ambavyo, na katika vitu ambavyo Mungu amesema katika dalili ya kiyama ni zinaa kuwa nyingi. Sasa ukiona mtu anampigania mtu atoke kule aingie kwenye sheria ya Mungu, huyo anatakiwa apongezwe, anatakiwa apongezwe sana huyu, aombewe dua, na huyu ana ujira wake, yani lile likitegemea lile.
kabisa,
Kikubwa tu ni kumwomba Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi, atufanyie wepesi na sisi ambao hapa hatujaoa wala hatujaolewa, tunafanya mabalaa. Jua ukizini siku moja, basi ujue wewe motoni lazima ukae tu, hakuna msamaha zaidi ya kurudi kwa Mola wako, hakuna msamaha na kuomba toba ya kweli, toba ambayo unatakiwa.
na kuomba toba ya kweli.
Kwa mfano, sikilizeni waandishi wa habari, si umezini, unatakiwa katika Uislamu upigwe bakora, au sasa hivi sheria ya Kiislamu hakuna, unatakiwa sasa kama unafanya toba unasema mimi Mwenyezi Mungu naomba toba unisamehe, sintozini mpaka nakufa. Sasa hii inaitwa toba nasuha. Sio leo umefanya unaomba toba, unaenda sijui msikitini sijui kanisani, alafu kesho unarudi unafanya. Sasa huyu bwana ndio kasema hilo haiwezekani, na ndio maana yule Harmonize amesema anatamani hawa kama nani? Kama Mwijaku, manake anatamani ndoa.
Mwijaku
Kwa hiyo mtu kama huyu anatakiwa kufanyiwa dua, pamoja na kuwa wengi watasema, unajua Mwijaku wengi watasema shehe naye kaenda kule na nini. Mimi nimekuja hapa kusisitiza zinaa imekuwa nyingi, lazima tuseme ili watu waingie kwenye ndoa.
kabisa,
Na nimekuja hapa kwa sababu mko wengi, najua hizi picha zenu sijui video zenu zitasambaa, watu watasoma kwamba hatutaki uchafu katika dunia, kwa sababu hasira ya Mungu inapokuja haimchagui muovu wala mwema, wote tunaondoka, waliosema na ambao hawajasema.
sitaenda
Nafikiri hapo Mwijaku mimi niishie hapa.
kabisa. Wewe hapo
Mimi nikushukuru kwa kuandaa hili jambo. Mwenyezi Mungu atakulipa hili, na nyinyi waandishi wa habari Mwenyezi Mungu atawalipeni kwa hili mkilifikisha, ila msende mkatia madolidoli sana.
Amina.
eh.
Najua mtaweka madolidoli mengi sana. Yesu alikuwa anawaambia waandishi na Mafarisayo wamekaa katika kiti cha Musa, matendo yao msiyafuate. Akiwa na maana kuna waandishi wengine hizi mtatia vijonjo vijonjo vingi ili mpate viewers wengi, mtatia vijonjo vijonjo sana, oh hivi na hivi. Tulichokuja hapa ni kuja kukusisitiza watu waache uzinina na watu waingie kwenye ndoa na sheria ya Mungu Aliyethibitisha katika Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Waache zina Sallallahu alaihi wasallam.
Una swali dadangu?
Na swali Sheikh.
Naam.
Rajabu ni Muislamu, Kajala ni Mkristo.
Naam.
Hilo limeshazungumziwa. Hofu yangu ni kwamba itakuwa vipi kama Harmonize, mapenzi unajua ni makubaliano ya watu wawili. Itakuwa vipi kama Rajabu atakubali kubadilisha dini yeye kumfuata Kajala na kufunga ndoa hiyo?
Fanaudhu billahi min dhalik.
Hiyo sasa anajibu Mwijaku.
Fanaudhu billahi min dhalik.
Hiyo anajibu kwa sababu huyu ni rafiki yake wa karibu, atajibu. Sasa unatakiwa umjibie shekhe.
Kabisa. Kwa malezi ya Rajabu Harmonize, baba yake, mama yake wamekulia katika misingi ya dini. Siwezi kumshahadia, lakini fanaudhu billahi min dhalik. Mwenyezi Mungu amwepushe kwa namna anavyoongea na nafsi yake, anakuambia attaqwa hauna. Sote ananiambia kama Mwijaku, attaqwa hauna. Ucha Mungu wa mtu uko ndani ya moyo. Usiniangalie matendo yangu, viduku vyangu hivi ninavyonyoa. Kwa naamini kama anasema vile moyo wake uko thabiti. Mahusiano ni mtihani mzito, ndio maana mimi nimeamua kumwombea dua. Hilo pia unalosema yeye nililifikiria.
Ni kweli.
Ndio maana nikamuomba. Usifikiri mimi nimekuja kuomba dua kama show off. Anapita kwenye mtihani, moyo wake upo kwa binti, lakini dini tofauti. Kwa hiyo nimeomba Mungu arahisishe, amwekee subira, amrahisishie mazingira yawe rafiki ili aweze kutimia malengo yake. Hili jambo lina mtihani, Sheikh.
Ni kweli Mwijaku. Na la mwisho nataka nimalize kwa nyinyi waandishi wa habari. Nataka nimalize kwa nyinyi hapo. Si mnaona mnachukua vitu vingi, sengine unaweza kumweka labda binti kakaa uchi, watu wakaangalia. Sasa nataka nikutahadharisheni. Mkichukua hizi picha ambazo ni chafu, alafu ukaziweka, watu wakaziangalia, kila atakayeziangalia dhambi unabeba wewe.
Sio yule
Kila atakayeangalia, yani wakipata viewers milioni, dhambi inakuja kwako. Na kitu cha kwanza kaburini utataka uulizwe wewe.
milioni
Yani lile haliondoki mpaka hakikishe wale watu wameacha kuangalia. Kwa hiyo huo uandishi wa habari wenu muutumie vizuri. Isiyo unachukua kitu umeona kichafu unakirusha. Alafu nataka nikwambie kitu. Kwa mfano umempiga mtoto yatima, alafu ukatuma katika jamii, jamani, nilikuwa napita sehemu fulani nimeona mtoto yatima anafanya hivi, kwa hiyo tunaomba kumsaidia mtoto yatima huyu, Mwenyezi Mungu atamfanyia. Akatoka mtu akamsaidia yule mtoto yatima, basi wewe hata ukifa thawabu zinakufuata kaburini. Yaani jema unalolifanya hapa duniani kaburini linakuja, baya unalolifanya hapa duniani kaburini linakuja. Sasa ni nyinyi wenyewe mnatakiwa mtume vitu ambavyo mtu akikiangalia yule mtu yale macho yake hayamsababishi yeye kupata dhambi, yaani anamsababishia yule mtu kupata thawabu. Akipata thawabu, na wewe uliyesababisha apate thawabu, na wewe unapata thawabu. Hiyo nilitaka na nyinyi niwawekeni sawa ili muelewe, msiwe kila kitu mnaposti tu. Mtu labda yuko uchi basi umeposti, sijui mtu kafanya hivi umeposti. Kuna mambo mengine yanahitaji kuposti, yanayotakiwa kupostiwa ni yale ya haki. Unajua kabisa kwamba hili nalituma kwa jamii, nataka kuifundisha jamii, nataka kuionya jamii iachane na uchafu, ifanye mema, ili jamii nzima ikifanya kheri, basi katika jamii yao na mimi hata nikifa basi niambulie yaliyekuwa mema katika kaburini kwangu, kwa sababu hapa duniani tuko safari, tumepumzika na tunapita, lakini iko siku wote tutafufuliwa na kila mmoja ataulizwa. Mwandishi wa habari utaulizwa. Siku moja ulikwenda panaitwaje hapa?
Leaders Club.
Ulikwenda Leaders Club eh? Kuna kitu ulinani eh? Kile kitu kilikuwa hivi, kilikuwa na kheri. Kwa hiyo mja wangu mimi nilikipenda kile kwa sababu kilileta mafundisho. Ukachukua ukaposti kitu kibaya, unaambiwa hiki kitu ulikiposti na kileta madhara, watu walishindwa kuniabudu, watu waliacha kufanya ibada kwa ajili yako. Kwa hiyo madhambi yao leo yote unabeba wewe. Nani hapa atakuwa yuko radhi kubeba madhambi ya viewers milioni 2 watakaoangalia katika video atakayeituma? Hakuna. Kwa hiyo hiyo nayo nitaka niwatahadharishe, ili nikichangia kwamba kila anayetenda mema malipo yake ni mema, na kila anayetenda mabaya malipo yake kiyama ni finari jahannam halidina fiha abadan.
Malipo yake.
Kuna swali nimalize?
Sisi tumemaliza, tuseme asante.
Asante, tunashukuru.
Nashukuru sana. Ngoja nimsindikize ustaz jamani.